Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Siku ya Jumatatu, mataifa ya Kiislamu ya Kiarabu yamekutana huko Riyadh, Saudi Arabia. Katika mkutano huu viongozi kadhaa walizungumza, lakini gumzo lilikuwa ni kwa mwanamfalme Muhammad bin Salman ambaye ameweka wazi juu ya kwamba licha ya Marekani kuwa na ngome za kijeshi katika taifa hilo, lakini ameweka wazi kwamba wakati huu si wakati wa kuonyesha kwamba yeye ni kibaraka wa Marekani wala Israel. Katika hotuba yake ya siku ya Jumatatu, mwanamfalme bin Salman alionyesha kwamba hataki kujulikana kama mfalme kibaraka wa Marekani na Israel. Msimamo huu hauwezi tu kuwa na matokeo chanya kwa nafasi yake katika eneo hilo, lakini pia ni muhimu kwa nafasi na jukumu la Saudi Arabia katika uhusiano wa kiuongozi katika eneo hilo. Badala ya kukaa kimya kwa kuiogopa Marekani na kupuuza mvutano kati ya Iran na Israel, nchi ya Saudi Arabia imeingia kwenye mchezo wa wazi dhidi ya Israel na kupendelea upande wa Iran kutokana na namna ambavyo kumekuwa na maelewano baina ya mataifa hayo. Amechagua mbinu ya mawasiliano ya kimkakati na ametoa hotuba yake kwa jumuiya ya kimataifa huku akizingatia msingi wa mpangilio wa hotuba hiyo kwa ulimwengu. Alichagua kuulenga ulimwengu wa Magharibi kama hadhira halisi ya hotuba yake. Wakati huu anaweka wazi kwamba yeye, licha ya kwamba Marekani imekuwa na ushirika wa muda mrefu, lakini hataki kuonekana kwamba Saudi Arabia ni kibaraka wa Marekani, na wakati huu anaweka nguvu kwa upande wa Iran na mataifa ya Kiarabu zaidi. Katika muongo mmoja uliopita, kuimarika kwa nguvu za Mohammed bin Salman katika muundo wa madaraka wa Saudi Arabia, uhusiano kati ya Riyadh na Teheran umebadilika sana. Kwa kuegemea Washington na uhusiano wa kihistoria wa nchi yake na Marekani, mwanamfalme wa Saudia alikuwa mmoja wa wahusika muhimu katika eneo hilo ambaye alitoa moyo na roho yake kuidhibiti Iran. Lakini wakati huu Saudia pamoja na Iran ndani ya miaka 2 iliyopita, kwa upatanishi wa China, wamepunguza sheria kali na kujiondoa katika baadhi ya maeneo kwa lengo la kupunguza mvutano na kuanza uhusiano wa kidiplomasia, uhusiano ambao wakati huu wote wamekuwa kitu kimoja katika kuitetea Palestina. Hakuna mikakati sawia kati ya sera za kigeni za Teheran na Riyadh, lakini Saudia tangu jadi imekuwa moja ya washirika wakubwa wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, na katika sera zake za kigeni inafanya juhudi kubwa kututilia shaka maslahi na matakwa ya Washington. Wakati huo huo, historia ya ushindani wa kieneo kati ya Saudia na Iran ni ndefu zaidi kuliko umri halisi wa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Harakati mpya za kidiplomasia na udugu ulioibuka baada ya Oktoba 7 huko Mashariki ya Kati umekuwa jambo la kila siku ambalo Iran pamoja na Saudia zimekuwa zikitilia maanani. Wakati huu Iran ilifanya jitihada kubwa za kujisogeza karibu na Jordan na Israel na kufanikiwa kuitenga nchi hii wakati wa mapigano yake ya kijeshi na Israel. Na sasa ni kama ni zamu ya Saudi Arabia kupambanua upya nafasi yake katika mizani ya madaraka katika eneo la Mashariki ya Kati katika zamu ya zama hizi. Mashambulizi makubwa ya Israel na mauaji wa Palestina yanayoendelea pamoja na mashambulizi ya mabomu na uingiliaji wa kijeshi katika nchi ya Lebanon pamoja na Gaza ya Palestina ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inamfanya mwanamfalme kuona kwamba hapaswi kuwa kimya wakati haya yakiwa yanaendelea. Aliwahi kuieleza Israel kwamba ikiwa inaendelea kufanya hivyo basi itajiondoa na kuyashawishi mataifa mengine yajiondoe katika uhusiano wa kidiplomasia na taifa hilo. Ni katika wakati ambapo kiwango cha hasira ya umma dhidi ya Israel kinazidi kuongezeka hasa katika jamii za Kiislamu duniani. Ni wakati ambapo mataifa makubwa kama vile Uturuki nayo pia inaunga mkono upande wa mataifa ya Kiislamu. Jambo hili linamfanya mwanamfalme bin Salman kuona kwamba katika mzozo huu unaozikabili nchi mbili, Iran na Israel, unaweza ukagharimu zaidi na hivyo kuathiri uhalali na umaarufu wake, na hivyo kuona kwamba kutokana na kwamba yupo katika mfumo wa kidini wa Kiislamu anapaswa kuegemea upande huo ambapo kuna watu wake wengi. Katika hotuba yake ya siku ya Jumatatu, mwanamfalme bin Salman alionyesha kwamba hataki kujulikana kama ni mfalme kibaraka na hataki kujulikana kama vile yeye yupo upande wa Marekani.
Katika hotuba yake aliweka wazi na kuieleza jumuiya ya kimataifa kwamba Saudia inaitaka jumuiya ya kimataifa kutekeleza majukumu yake ya kudumisha usalama na amani kwa mataifa na kukomesha uchokozi wa utawala wa Israel dhidi ya mataifa ya Palestina na Lebanon na kuwajibisha utawala huo wa kimabavu kutoa wito wa kuheshimu mamlaka ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na sio kushambulia ardhi yake. Hii ikiwa na maana kwamba wakati huu utawala wa mabavu ni ule wa Israel ambao unashabihiana na Marekani, kwani Israel inafanya mashambulizi kwa kushirikiana na silaha zilizotoka Marekani na fedha ambazo zimetoka Marekani, na hivyo wakati huu anaidhihirishia dunia kwamba amejitoa rasmi katika uhusiano wake na nchi hizo za Israel pamoja na Marekani, na hasa pale anaposema kwamba udhibiti wa Israel katika maeneo ya Wapalestina unapaswa kushughulikiwa mapema na kwamba nchi yake ya Saudia itaungana na Iran na mataifa mengine ya Kiarabu katika kupambania ardhi ya Wapalestina. Taarifa fupi ya mwanamfalme wa Saudia kwa Iran imegonga vichwa vya habari licha ya rais wa Iran Masoud Pezeshkian kutokuwepo katika mkutano huu wa dharura, lakini wakati huo huo akamtuma kamanda mkuu wa jeshi la Saudia kuelekea nchini Iran kwa ajili ya kupanga mipango thabiti kwa ajili ya kumaliza vita katika ukanda wa Gaza. Na huu uamuzi unatajwa kuwa wa ajabu kufanywa na Israel hasa katika miaka ya hivi karibuni. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.